Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Madini Dotto Biteko amesema rasilimali ya madini inapaswa kuwanufaisha Watanzania ili waone fahari ya uwepo wa madini hayo. Ameyasema hayo kwenye uwekaji wa jiwe la msingi la kituo cha biashara ya madini, uimarishaji ulinzi wa vifaa vya kisasa na uzinduzi wa jengo la biashara kwenye ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite, mji mdogo wa Mirerani, wilayani Simanjiro, mkoani Manyara.
Lakini utajiri huu na kiwango kikubwa cha madini tulionayo, ukikiangalia ukaangalia na maisha ya Watanzania havifanani. Madini haya yameanza kuchimbwa miaka mingi toka tumepata uhuru na kabla ya uhuru. Lakini tujiulize, kuna kitu gani tunachopata cha maana kwenye sekta ya madini? Changamoto ilikuwa kubwa, usimamizi wa sekta ya madini. Alhamdulillah, Mungu ametuletea rais ambaye ana uthubutu wa kufanya mambo. Kielelezo kimojawapo cha rais wetu cha uwezo wa kuthubutu kufanya mambo yaliyoshindikana ni ujenzi wa ukuta huu. Ukuta huu umetajwa toka kwenye kanuni ya Mererani Control Area ya mwaka 2002 kwamba ujengwe ukuta. Kamati nyingi zimewahi kuundwa na katika mapendekezo ya kamati toka mwaka 2002, mwaka 2004 iliundwa kamati nyingine, mwaka 2006 iliundwa kamati nyingine, mwaka 2008 ikaundwa kamati ya General Mboma ikapitia mambo yote kwenye madini na mapendekezo yake yaliyokuwemo ni ujenzi wa ukuta wa Mererani. Haikujengwa.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amesema mkoa huo umebarikiwa madini mbalimbali ikiwemo madini ya Tanzanite.
Una uwezo wa kuuhimili mkoa huu. Ni mkoa wenye Tanzanite ambayo haiko popote duniani. Kwa hiyo unapokuwa mkuu wa mkoa wa Manyara unakuwa ni mkuu wa mkoa mwenye Tanzanite ambayo haiko popote duniani. Maanake na wewe lazima uwe na uwezo wa kuihimili ile Tanzanite vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ulichokuwa unakisikia huko nyuma ni mbinu za kuidhibiti hii Tanzanite, na ndio maana unaona tumefika leo tunaelewana na tunaongea lugha moja ya kudhibiti Tanzanite. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, sisi kazi yetu ni kusimamia yale mnayokuwa mmeshayapika huko juu. Mkiyaleta huku, sisi kazi yetu ni kuyasimamia na kuhakikisha kwamba yote mlioyaandika kwenye madokezo, kwenye mawaraka, kwenye mabarua, sisi kazi yetu ni kusimamia lisipotoshwe hata moja ambalo limeandikwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Madini Dastan Kitandula amesema wanampongeza Rais John Magufuli kwa kuwajali wachimbaji hao.
Rais wetu kwa uamuzi madhubuti wa kuhakikisha vikwazo katika sekta hii vinaondoka. Wizara iliandaa mkutano na wachimbaji, tukakaa pale Dar es Salaam. Tuliona dhamira ya dhati ya rais wetu na heshima aliyowapa wachimbaji. Alikaa kwa zaidi ya masaa 5 akiwasikiliza. Lakini kama haitoshi, aliahidi ndani ya kipindi kifupi atapeleka mswada kwa hati ya dharura bungeni ili zile kero ziweze kuondoka.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema jengo hilo litakuwa na matumizi mbalimbali ikiwemo taasisi za kifedha.
Wauzaji au wachimbaji wa madini na wanunuzi ambao ni brokers au dealer, ambapo huduma zote wanazozihitaji kukamilisha biashara yao zitapatikana hapa. Kwa hiyo mnunuzi akiingia getini atakwenda kukaa kwenye lile jengo ambalo limezinduliwa leo. Mchimbaji akipata madini yake mgodini atakuja hapa kwenye
Msimamizi wa mradi huo Meja Daudi Zengo wa Suma JKT amesema watahakikisha wanamalizia jengo hilo kwa muda uliopangwa.
Hii ni section wataalamu wanafahamu. Hii ni proposal namna ya kuijenga jengo lenyewe. Hii ni looking plan. Hizi ni detail. Hii hapa ni program of work. Mobilization. Itakabidhiwa site tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2018.
Sisi tulichelewa kidogo kwanza kutokana na changamoto ya site. Kuliko kule ambapo kulikuwa umependekezwa awali ilishindikana kwa sababu kulikuwa na mashimo ya kwenda chini ambao na wale wachimbaji nafikiri walifanya shughuli hii. Basi tulikubaliana tujenge eneo hili. Eneo lenyewe vile vile na changamoto kama unavyoona tuko bondeni. Lakini nafikiri landscaping itafanyika, itazuia maji yasiingie ndani. Jengo letu kama linavyoonekana hapa, kwa mbele itaonekana hivi. Kwa nyuma itaonekana hivi. Upande wa kushoto na kulia itaonekana kama inavyoonekana. Mheshimiwa, sina mengi ya